People,
Watu wa thamani,
I usually laugh
kila mara mimi hucheka
when I see the flood.
ninapoona gharika.
So I'm going to teach about lifting the standard.
Kwa hivyo nitazungumzia kuhusu kuinua viwango, kuinua viwango,
Lifting the standard. So that you understand the dispensation we're living in.
ili kwamba muweze kuelewa majira ambayo tunayaishi.
Hallelujah.
Haleluya!
So I will start by reading the book of Exodus, no, Genesis 7.
Kwa hivyo nitaanza kusoma kitabu cha Mwanzo 7.
Let me find out from you.
Wacha niweze kugundua kutoka kwenu.
Is there anybody who brought a guest this morning?
Je, kunaye yeyote ambaye aliweza kuleta mgeni asubuhi ya leo?
You found somebody and said, "My sister, my brother, let's go to church."
Ulipata mtu na kumwambia, dada yangu, ndugu yangu, acha twende kanisani.
Anybody brought a guest this morning?
Je, kunaye yeyote aliyeleta mgeni asubuhi ya leo?
You brought a guest this morning.
Ulileta mgeni asubuhi ya leo?
That's very powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana.
Where is the guest?
Je, yu wapi mgeni?
Oh, my sister, praise the Lord. God bless you.
Dada yangu, Bwana Yesu,
Take a microphone, wireless moja pale.
peleka kipaza sauti moja pale.
Hallelujah. It's just somewhere there.
Haleluya.
Run, run. One of the quick sons. I see somewhere there. Annington, soda for Kevin. Si ndio? Unajua hiyo standard. Mgeni anapatanga soda na aliyeleta mgeni. Umeelewa? Amen. Anybody else?
Je, kunaye mwingine?
Anybody who brought a guest in the house of the Lord?
Je, kuna mwingine ambaye ameleta mgeni katika nyumba ya Bwana?
Anybody else?
Je, kunaye yeyote mwingine?
Okay.
No.
Let me hear from the guest of the Lord.
Wacha nisikie kutoka kwa mgeni wa Bwana.
Tafadhali.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God again.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Elizabeth na Kevin kakangu.
Elizabeth. Amen.
Nilikuwa nimekuja kumtembelea kidogo kwa shughuli kidogo huku kwa miezi kadhaa.
Dear. Hallelujah.
Na hizo siku nitakuwa huku nitapenda kushiriki nanyi.
Uh-huh. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Your name again?
Elizabeth.
Elizabeth.
Na nimeokoka na nampenda sana Mwenyezi Mungu. Mahali amenitoa, amenitoa mbali sana.
Uh-huh. Amen.
Na niko na sababu ya kumshukuru na kumwabudu.
Asante.
Naomba tujumuike leo pamoja na mbarikiwe sana.
Amen. Thank you, Elizabeth.
Asante sana Elizabeth.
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 Wow.
Wow.
Thank you. Welcome, my daughter. Welcome.
Karibu sana binti yangu.
We've come on a good day
Umekuja siku mzuri
when we are going to learn about lifting the standard.
ambapo tutajifunza kuhusiana na kuviinua viwango.
Lifting the standard.
Kuviinua viwango.
When do we do this?
Je, tunafanya lini hii?
So I laugh when I see panic and confusion when people see the flood.
Kwa hivyo mimi hucheka sana na kufurahia ninapoona watu wanaposhtuka na kupatwa na mshtuko wanapoona gharika ikija.
But to tell you the truth,
Lakini kuambieni ukweli,
the flood is not a joke.
gharika sio mzaha.
And the way of the Lord
Na njia za Bwana
is to always bring a flood
ni kila mara kuleta gharika
when sin is ripe.
wakati dhambi imeiva.
Why?
Kwa nini?
Let us find out from the book of Genesis 7, then we can look at the teaching in Scripture.
Wacha tuigundue kutoka kitabu cha Mwanzo 7, kisha tunaweza ipata mafunzo yake katika maandiko.
Why does the Lord bring a flood?
Je, kwa nini Bwana alete gharika?
Hallelujah.
Haleluya.
I want to read
Nataka nisome
Genesis 7 verse 17.
kitabu cha Mwanzo 7 mstari wake wa 17.
Makoha is here.
Mzee Makoha yuko hapa.
We agreed with your bishop that whether you are working in the wilderness or what, you should coordinate something called weekly evangelism. Mama, weekly evangelism.
Tulikubaliana na askofu hapa ya kwamba ikiwa unafanya kazi hapa au kule jangwani, unapaswa kupangilia ile uinjilisti wa kila juma.
Where is our mobile or whatever? He needs to see it. That he needs to own it.
Ile spika anapaswa iwe yake. Je, iko wapi?
Yeah, give it to him. He needs to own it.
Mpatie ili kwamba iwe yake, iwe
Where is that other son of mine, the translator, the young translator?
He's teaching the young ones.
Ako? Oh, he's found a job. That's powerful.
Ya nguvu sana.
Mwite dakika moja.
Akuje dakika moja,
Alafu patieni my son kiti, the senior elder back there.
alafu mpatie mwanangu kiti kule nyuma.
Chukua kiti moja, Hannington. Patie my son aketi pale pale ambapo ame uko nayo. Nataka ukae pia hapo mahali nataka usikie injili ukiwa hapo tu. So this is your assistant,
Kwa hivyo huyo ndio msaidizi wako
my son Makoha.
mwanangu Makoha,
So that if you're in the wilderness, you find out, you instruct him what he should be doing.
ili kwamba unapokuwa kule jangwani uweze kumpa maagizo ya kile ambacho anapaswa kufanya.
And Buru should be in that team
Na pia nami nitakuwa napaswa kuwa katika hicho kikundi kwa ajili ya maonyesho.
because of the projector. We want you to start going from village to village, starting with these ones here.
Tunataka umuende katika kijiji baada ya kijiji, kuanzia hizi za hapa.
We will facilitate.
Tutaweza kufadhili.
Just tell us we need this, we need this.
Tuambie tunahitaji hii na tunahitaji hii.
The only thing you're carrying is that speaker,
Kitu ya pekee ambayo tunabeba ni speaker ile, projector na laptop.
this projector, and a computer. So we'll need to test it if it works together. If you get a keyboardist joining you, then you carry a keyboard, because I'm told keyboard inaweza ingia kwa ile kitu. Umejaribu kutest? Nimeambiwa keyboard inaweza ingia kwa hiyo kitu na icheze. I was told. You have not tried. That's shocking. That's actually shocking that you have not tried.
Hiyo yashangaza ya kwamba hamjajaribu, ili kwamba
So that as we are believing God with the bishop to get equipment
tunapomwamini Bwana pamoja na askofu wangu hapa, ili tuweze tupate vyombo ambapo zinaweza enda katika crusade, hatutanyamaza.
that can go for crusades, we don't stay silent. Do you hear me?
Je, unanisikia?
We don't do what?
Hatutanyamaza, hatutabaki tukiwa kimya.
We don't stay silent. We will continue talking to the children of God.
Tutaendelea kuzungumza na wana wa Mungu.
This is not your house.
Hii sio nyumba yako, ni nyumba ya Bwana.
It's the house of the Lord. So when it's the house of the Lord, it belongs even to the one who is not here.
Kwa hivyo inapokuwa ni nyumba ya Bwana, basi ni milki hata wale ambao hawako hapa.
Umeshika hiyo?
Je, mmeshika hiyo?
Sije ukamiliki ukasema nyumba yetu, nyumba. No, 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 it's not yours.
Usije ukaimiliki ukisema nyumba yetu, nyumba yetu. Hapana, sio yako.
It's not yours. So go and tell the owners,
Kwa hivyo nenda mwambie wale wenyeji wa nyumba hii
yes, that your God is able.
ya kwamba Mungu wako anaweza.
He can save you, can heal you.
Anaweza kuokoa, anaweza kuponya.
Look at what he has done.
Tazama alichokifanya.
Be born again.
Okoka, anakuja.
He is coming. Some will come, some will not.
Wengine watakuja, wengine hawatakuja,
But then we will have served the Lord.
lakini tutakuwa tumekwisha mtumikia Bwana.
Imelala wiki nzima hiyo, haijaenda mahali. Ni kweli Mungu? So you should be repenting, vijana. Hao vijana walizaliwa wapi? I should rewind and be a youth. I think that's what I need to do.
Napaswa nirudi nyuma niwe kijana.
Huh? I should rewind and be a youth. That a whole week can pass, they have not talked to anyone and wamepewa vyombo.
Paswa nirudi.
That's amazing.
Yashangaza.
Okay, get it. Continue with your work, my son. Genesis 7:17.
Kitabu cha Mwanzo 7:17.
I would like to know the schedule of that program so that when I'm free, I just come and join them.
Ningelipenda nijue ile mpangilio wa ratiba hiyo ili kwamba ninapokuwa huru nije nijiunge nao.
Will you do a schedule?
Je, utatengeza hiyo ratiba?
We want to talk to the people.
Tunataka tuzungumze na watu polepole katika vikundi vidogo vidogo,
Pole pole, in small groups, as we help them see their God.
tunapowasaidia wamwone Mungu wao wanamhitaji.
They need Him. Even you, the Lord helped you.
Hata wewe Bwana alikusaidia.
So we have to show them the God who can help them.
Kwa hivyo lazima tuwaonyeshe Mungu ambaye anaweza wasaidia katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Genesis 7:17.
Kitabu cha Mwanzo 7:17.
What is the background of the scripture?
Je, mada ya andiko hili ni gani?
Kiini, kiini.
Je, kiini cha andiko hili ni gani?
Dhambi imetanda.
Dhambi imetanda.
Nuhu anatabiri, anahubiri kinyume na dhambi, akitabiri.
Nuhu anahubiri kinyume na dhambi huku akitabiri,
Akiambia wanadamu kwamba Jameni, tubuni,
Akiambia ya wanadamu ya kwamba jameni, tubuni,
kutakuja gharika.
Kutakuja gharika.
Tubuni mnisaidie kujenga. Bwana amesema gharika lazima ije, lazima ije.
Tubuni mnisaidie kujenga, kwa maana Bwana amesema lazima gharika ije.
So tukitubu tutaingizwa ndani ya Kiswahili inaitwa nini? Ark. Safina.
Safina.
Tutaingizwa ndani ya safina.
Kwa hivyo tukitubu tutaingizwa ndani ya safina,
Kwa sababu gharika lazima ije.
Kwa sababu gharika lazima ije.
So kitu kimoja unachukua kutoka kwa andiko hili ni kwamba gharika lazima ije.
Kwa hivyo kitu moja unachukua katika andiko hili ni kwamba gharika lazima ikuje.
The flood must come.
Gharika lazima ikuje.
So that nonsense of TV47, you should not see it as a surprise. It's the flood.
Kwa hivyo hiyo upuzi wa TV47 isikushtue, hiyo ni gharika, Lazima ije.
It must come. So your job is to find out why.
Kwa hivyo kazi yako ni kugundua kwa nini.
Why does the Lord allow the flood?
Je, kwa nini Bwana aruhusu gharika?
7:17.
Mwanzo 7:17.
For 40 days,
Kwa siku 40
the flood kept coming
mafuriko yaliendelea kujaa duniani.
On earth.
Duniani.
It makes me wonder. It's so real because the flood kept coming.
Ni ajabu sana na ya kweli kabisa, kwa sababu gharika inaendelea tu kuja.
And for those who are in the flood, they can feel it.
Na kwa wale
Only those in the ark cannot feel it. You'll understand. You'll understand.
Kwa wale ambao wako katika gharika wanaweza kuihisi, lakini wale walio ndani ya safina hawawezi kuihisi.
As the waters increase,
Na maji yalipozidi kuongezeka,
then the next word tells you the sermon of today.
Alafu maneno yafuatayo basi yanakuambia kuhusiana na ujumbe wa leo.
They did what?
Yalifanya nini?
They did what?
Je, yalifanya nini?
They did what?
Yaliinua safina juu.
Read the Bible.
Yaliinua safina juu sana.
What did the flood do?
Yaliinua safina juu.
What did the flood do?
Yaliinua safina juu.
Lifted the ark.
Yaliinua safina juu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Lifted the ark.
Ile gharika iliweza kuinua safina juu, kumaanisha
The more the flood,
ile jinsi gharika inavyoongezeka,
the higher the ark will go.
Basi jinsi juu zaidi safina itakapoenda.
In fact, it will be futile.
Hata hivyo Itakuwa mbaya, Itakuwa ya bure kabisa Ikiwa gharika haikuja,
Ya bure kabisa. If the flood did not come. Because the ark cannot move.
Kwa sababu ile safina haiwezi songa, Haina magurudumu.
It has no wheels. It actually needs the flood.
Hata hivyo inahitaji gharika.
Does that mean a flood is a good thing?
Je, hiyo inamaanisha kwamba gharika ni jambo jema?
Oh yes.
Ndiyo,
It depends on your position.
Inategemea nafasi yako.
The flood is a good thing
Gharika ni jambo nzuri Ikiwa tu uko ndani ya safina.
only if you're in the ark. It's a terrible thing
Ni jambo la kufisha Ikiwa uko katika ulimwengu.
if you're in the world. That's the difference.
Hiyo ndio tofauti.
So the flood came.
Kwa hivyo gharika ikaja.
I want you to leave the ark alone for a moment.
Nataka uachane na ile safina kwa muda mfupi.
Assume, and God forbid,
Wazia, na Mungu asiruhusu ifanyike, uko katika ulimwengu Na gharika imekuja.
you are in the world and a flood has come. You look at this place.
Wewe tazama mahali hapa.
If you look at your back, you see that that's a depression.
Ikiwa utaangalia pale pale nyuma utaona kunalo bonde, kuna bonde.
That's a So if the waters come from the Indian Ocean,
Kwa hivyo ikiwa maji yatatoka kutoka bahari kuu, Nataka uwazie.
I want you to imagine. You know the flood, there is no way to escape. Flood is not a river.
Unajua gharika sio mto.
It doesn't have boundaries. Ati sasa nitapita hapa, nipige kona hapa. Flood does not have boundaries.
Gharika haina mipaka ya kwamba nitapita hapa niende pale ikifuata ile kona.
So when it starts coming,
Kwa hivyo inapoanza kuja,
you will not say, "I'm going to run this way."
Hautasema ya kwamba nitakimbia kwa njia hii. Hapana.
So if the flood breaks the banks, the shores of the ocean,
Kwa hivyo ikiwa gharika itavunja ile mipaka ya bahari,
and if you watched the tsunami,
na ikiwa ulitazama zile tsunami,
the flood can be as high as this house.
Zile gharika zinaweza kuwa juu kama hii nyumba.
It's coming.
Inakuja.
I want you to imagine that.
Nataka uwazie hii.
And it's coming.
Na inakuja.
So you see it on the top of the mnazi tree. Inakuja, inavuka mnazi ikikuja.
Kwa hivyo unaiona juu ya mti ya mnazi pale, unaiona inavuka ule mti na inakuja.
It's coming.
Inakuja.
Imejaza, imefunika lori, inakuja.
Imejaza, imefunika lori, inakuja.
What will survive the flood?
Je, ni nini ambacho kitaweza kustahimili hiyo gharika?
What will survive the flood?
Je, ni nini ambacho kitaweza kustahimili hiyo gharika?
Anything moving.
Chochote ambacho kinatembea,
What is not moving will be covered.
kile ambacho hakitembei kitafunikwa,
And what is moving will be silenced.
na kile ambacho kinatembea kitanyamazishwa.
Everything.
Kila kitu.
The flood is not a respect of persons.
Gharika haiheshimu mwanadamu.
I remember when I was a young student, a pupil in primary school.
Nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo katika kiwango cha primary school,
I saw the flood for the first time.
niliona gharika kwa mara ya kwanza.
I experienced something called El Nino. Some of you are not born.
Niliweza kushuhudia ile mvua ya El Nino.
So our mother gave us raincoats, so we were walking with raincoats every day to go to school.
Mama zetu alitupatia yale mavazi ya mvua, kwa hivyo tulikuwa tunayavaa kila siku tukienda shule.
Then the news came that no going to school.
Kisha habari zikaja ya kwamba hakuna kwenda shule.
In fact, nobody was to tell you don't go.
Hata hivyo hakuna yeyote alipaswa kukwambia usiende.
Why? You can't walk out the door.
Kwa nini? Hauwezi toka nje ya mlango.
You cannot.
Hauwezi.
Because the rain began at night.
Kwa sababu mvua ilianza usiku, iliendelea hadi asubuhi.
It continued to the morning. The whole day there's no sun. So it's dark. It's dark.
Siku yote hakuna jua.
In fact, for the first time, you know the fear that comes in the heart that, hey, dunia inaisha.
Kwa mara ya kwanza, unajua ile hofu ambayo inakuja katika moyo ya kwamba dunia inaisha.
It is dark.
Ni giza totoro.
And it is raining.
Na inanyesha,
It's raining.
inanyesha, inanyesha kabisa.
It's raining. Then the night comes.
Alafu usiku unaingia, basi mvua haikomi, inanyesha.
The rain doesn't stop. It's raining. The next day, it's raining.
Siku inayofuata bado inanyesha.
The next day.
Siku inayofuata.
So there's no need for news to tell you don't go to school. You will not go.
Kwa hivyo hakuna haja ya wewe kwamba usiende shule, hautaenda.
We did not go.
Hatukwenda.
It rained.
Ilinyesha.
It rained.
Ilinyesha.
It rained.
Ilinyesha.
And rained.
Na kunyesha.
Then, when the rain stopped,
Kisha wakati mvua ilikoma,
some people ran where we were because they were displaced.
baadhi ya watu walikimbilia mahali tulipokuwa kwa sababu walikuwa wamefukuzwa.
Our estate was built like an ark
Mahali ambapo tulikuwa tunaishi ilikuwa imejengwa kama safina,
because the waters were able to subside. It's like it was lifted.
kwa sababu yale maji yaliweza kupunguza makali yao, ni kana kwamba ile nyumba iliinuliwa juu.
But as the water subsides, it goes to where it's low.
Lakini wakati yale maji yalikuwa yanaenda kando, yalikuwa yanaelekea kule upande wa chini.
And there are people, rich people, around Bamburi, hapa Bombolulu hapa.
Na kuna watu tajiri walikuwa wanaishi yapata pale Bombolulu.
They had built some palatial homes.
Walikuwa wamejenga majumba makubwa ya kupendeza.
Sofa sets
Viti vya sofa set zilikuwa zinaogelea.
were swimming. And the sofa sets were in the bedroom. They left the sitting room, the bedrooms are upstairs. The sofa set swam with the water to the bedroom upstairs.
Zile viti za sofa set ambazo zilikuwa chini ziliweza kuogelea zikipanda juu hadi chumba cha kulala.
But those houses were condemned. After the El Nino, they had no homes.
Nyumba hizo ziliweza kuharibiwa baada ya mvua ile ya El Nino. Hakukuwa na nyumba tena.
Flood is a respect of no one.
Gharika haiheshimu yeyote.
That I'm rich, don't come this way.
Ya kwamba mimi ni tajiri usije pande hii.
Matope houses were submerged.
Nyumba za matope ziliweza kufunikwa.
I'm poor, do not come this way.
Mimi ni maskini usije njia hii.
Flood is not a respect of person.
Gharika haiheshimu mtu yeyote.
But the flood does one powerful thing.
Lakini gharika inafanya jambo moja la nguvu.
It lifts.
Inainua
Only one thing.
kitu kimoja pekee.
What does it lift?
Je, inainua nini?
What does it lift?
Je, inainua nini?
What does it lift?
Je, inainua nini? Safina.
Meaning,
Kumaanisha
if there were people in the ark,
Ikiwa kulikuwa na watu ndani ya safina,
it did not matter how long the flood would take
haikujalisha ile siku ambayo gharika ilitachukua au jinsi ilivyokubwa ile gharika.
or how heavy is the flood. In fact, the heavier the flood,
Hata hivyo, gharika inapokuwa kali zaidi, basi juu zaidi inainuliwa.
the higher the leap. Amazing.
Yashangaza.
Let's read on.
Wacha tusome.
It lifted the ark.
Ikaweza kuinua safina juu.
Then the Bible says, it lifted the ark high above the what?
Kisha Biblia inasema
The earth.
yaliinua safina juu sana kutoka kwenye uso wa nchi.
So I want you to, every time I read the ark, I want you to see the church. And the church is not this building.
Kila mara ninaposoma safina nataka ulione kanisa, na kanisa siyo jengo hili.
When I say church, sema mimi.
Ninaposema kanisa, sema mimi.
Church, church, church.
Mimi. Mimi. Mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema
the waters rose
maji yakajaa
and increased greatly on the earth,
na kuongezeka sana juu ya nchi,
and the ark floated on the surface of the water.
na safina ikaelea juu ya uso wa maji.
Let us just clap to Jesus.
Wacha tupigie Yesu makofi.
There's a revelation here. If you catch, you survive.
Kuna ufunuo hapa, ikiwa utaushika basi utakuwa salama,
Because we'll find out who brings the flood
kwa sababu tutagundua nani anayeleta gharika na nani anayechukulia kwa njia mzuri ile gharika.
and who takes advantage of it. Nani who take advantage is anaitumia kama chombo
Ni nani ambaye anaitumia kama chombo
na hana mamlaka ya kuleta flood.
na hana mamlaka ya kuleta hiyo gharika.
Kuna wakati Yesu alikuwa anaongea na mfalme fulani, Pilato ama Herode,
Kuna wakati Yesu alikuwa anaongea na mfalme fulani
na alikuwa amejipiga kifua kabisa kwamba ako na mamlaka nini nini.
na alikuwa amejipiga kifua kabisa kwamba ako na mamlaka.
Yesu akamwambia, unaweza tu kufanya kile ambacho babangu amekuruhusu.
Yesu akamwambia, unaweza tu kufanya kile ambacho babangu amekuruhusu kukifanya.
Akikupa ruhusa fanya, lakini asipokupa pia huwezi.
Akikupa ruhusa utafanya, lakini asipokupa pia huwezi fanya.
Alikuwa anamwambia uko chini ya mamlaka,
Alikuwa anamwambia uko chini ya mamlaka, ni wewe haujui.
ni wewe hujui, unaioperate ni kama ni yako, lakini uko chini ya mamlaka.
Unaendeleza mamlaka kana kwamba ni yako, lakini haujui kwamba uko chini ya mamlaka.
Listen to me.
Nisikilize,
This is what the Bible says.
hivi ndivyo Biblia inasema,
They rose greatly on the earth,
maji yakazidi kujaa juu ya nchi
and all the high mountains,
na juu na kuifunika milima yote mirefu,
all the high mountains under the entire heaven
milima yote mirefu chini ya mbingu yote yalifunikwa.
were covered. Mountains represent what?
Je, milima inaashiria nini?
Things that are idolized
Mambo ambayo yanatumika kama miungu
because they impose their presence on people.
kwa sababu yanadhihirisha na kuonyesha uwepo wao kwa watu.
Their fear, they are mighty in stature.
Zinaogopwa, ni kuu katika umbo,
They are considered gods by people.
zinachukuliwa kama miungu na watu.
So they are idols.
Kwa hivyo basi hiyo ni miungu.
So when the flood comes,
Kwa hivyo wakati gharika inapokuja, mojawapo ya kazi yake tumeona
one of his jobs we have seen is to lift up the ark.
ni kuinua juu safina, lakini kazi yake ingine ni kuweza kunyamazisha sanamu.
But its other job is to silence the idols. So it covers the mountain.
Kwa hivyo inafunika milima
Those that had proudly arisen on earth,
zile ambazo zilikuwa zimejiinua kwa kiburi ulimwenguni, zinafunikwa.
it covers them. So if the flood covers the mountain,
Kwa hivyo ikiwa gharika inafunika milima, inamaanisha
it means the waters are over The hills and the mountains.
Basi maji yako juu ya milima na vilima.
And if the flood cannot cover the ark,
Na ikiwa gharika haiwezi funika safina, inamaanisha
it means as it covers the mountain,
inapofunika milima,
it must lift the ark above the idol.
lazima iinue safina juu zaidi ya sanamu.
Hallelujah!
Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
I love the flood time
Ninapenda majira ya gharika kwa sababu
because it also signals the time of lifting.
pia inaashiria majira ya kuinuliwa.
Oh yes.
Ndiyo,
If you miss the flood,
ikiwa utakosa gharika,
then the ark will remain where it is.
basi safina litabaki mahali lilipo.
So the secret of this sermon today
Kwa hivyo siri ya ujumbe huu wa leo
is, where am I standing?
ni je, mimi nimesimama wapi?
Because the flood must come.
Kwa sababu gharika lazima ije.
Am I in the ark?
Je, niko ndani ya safina
Or am I on the earth, in the world, in sin?
ama niko katika dunia, katika dhambi?
The Bible says,
Biblia inasema
the waters rose and covered the mountains to a depth of more than 15 cubits. I want to know what that means.
Maji yakaendelea kujaa yakaifunika milima kwa kina cha zaidi ya dhiraa 15.
15 cubits.
Dhiraa 15.
So for the builders here,
Kwa hivyo kwa wajenzi hapa,
how much is 15 cubits?
Je, cubic 15 au dhiraa 15 inamaanisha nini?
It is almost 7 meters.
Ni yapata mita 7.
I want a builder to measure for us 7 meters.
Nataka mjenzi aweze kutupimia mita 7.
7 meters is how many feet? It's almost 23 feet. 22. Sindio? 22 feet. Nataka unipimie tu. Nataka utufanyie mfano, engineer, Bishop Samuel.
Nataka utufanyie mfano engineer, Askofu Samuel, hii pila je, ni fiti ngapi?
Hii pillar ni fiti ngapi? Hii pillar.
Hii pila
3.8 feet. This thing here.
ni fiti 3.8.
Aha, this thing is 3.8.
Hii ni 3.
So let's divide. Oh, Madam B plus.
Wacha tu
22 divided by 4. If we just round them off, eh? Inaweza kuwa kama mara ngapi? Tano hivi. 5 point something. Si ndio? Let's just say 5.
Wacha tuseme 5.
So multiply this thing,
Kwa hivyo basi zidisha nguzo hii basi mara 5.
times Times 5.
Mara 5, zidisha mara 5.
You just imagine maji ikuje mara 5 kimo cha hii pillar.
Wazia tu maji ikuje kimo cha mara 5 ya nguzo hii.
Where will you be?
Je, utakuwa wapi?
In the belly of the whale.
Katika tumbo.
Because with that level of water,
Kwa sababu katika kina au kiwango cha maji hayo, basi yule whale anaweza ishi hapo ndani.
a whale can live inside. That is, you are inside the ocean.
Uko ndani ya bahari, ndani kabisa.
Ndani kabisa. So the waters filled the earth
Kwa hivyo maji ikaijaza dunia
and covered the hills and the mountains.
na kufunika vilima na milima.
And then Biblia inasema hivi, every living thing that moved on land.
Kisha Biblia inasema kila kiumbe hai kitambaacho juu ya nchi.
So we are looking at the role, the function, the body corporate, the intention, the mission of the flood. Let's just say that.
Basi tunaangazia ile kazi au misheni ya gharika.
It comes to lift the ark,
Inakuja kuinua juu safina, kuweza kunyamazisha miungu na kuifunika, alafu
silence the idols, cover them, then kill Everything moving.
Kuua kila kitu kinachotembea katika dunia.
That's shocking.
Hiyo yashangaza.
Kill everything.
Kuua kila kitu.
Birds, livestock, wild animals, and all creatures that swarm over the earth and all mankind.
Ndege, wanyama wa kufugwa, wanyama pori, Viumbe vyote juu ya nchi na wanadamu wote.
Everything on dry land that had the breath of life in its nostrils died.
Kila kiumbe juu ya nchi kavu chenye pumzi ya uhai kikafa.
Every living thing on the face of the earth was wiped out.
Kila kitu chenye uhai juu ya uso wa nchi kilifutiliwa mbali.
People and animals and the creatures that move along the ground and the birds were wiped from the earth.
Watu, wanyama, viumbe vitambaavyo na ndege warukao angani wakafutiliwa mbali toka duniani.
It's good sometimes to get to understand even physiology, how the natural world works.
Unajua ni vizuri wakati mwingine hata kuelewa vile ulimwengu unatenda kazi au unavyojiendeleza.
Because I ask myself, the birds fly.
Kwa sababu nilijiuliza, Ndege huu hurukaruka angani.
How did they die?
Je, walikufaje?
Sometimes it's good to ask.
Wakati mwingine ni vizuri kuuliza.
They saw the flood and started flying.
Waliona gharika na wakaanza kupeperuka.
And started flying.
Na wakaanza kupeperuka.
And the flood increases, they fly high.
Na wakati gharika inaongezeka nao wanapeperuka juu zaidi.
What is the problem
Je, shida iwapi
that they will encounter?
Ya ambayo watakumbana nayo?
Can a bird fly forever?
Je, ndege anaweza peperuka milele?
Can a bird fly forever?
Je, ndege anaweza kupeperuka milele?
After a while, what must the bird do?
Baada ya muda mfupi, je, ni nini ndege lazima afanye?
What must the bird do?
Je, nini ambayo ndege lazima afanye?
It must do what?
Lazima itue.
Everywhere is
Kila mahali ni maji.
So, however long they try to run away from the flood,
Kwa hivyo haijalishi parefu ambapo alijaribu kutoka kwa ulimwengu, dunia.
I compare the birds that fly to people who use their strength to escape judgment.
Nalinganisha ndege na wale watu ambao wanatumia nguvu zao kuweza kuitoroka hukumu,
Their money and their power.
Pesa zao na nguvu na mamlaka yao.
It will take them this far,
Itawapeleka umbali huu, lakini lazima utue, na utakapotua basi utakutana na gharika.
but you will have to perch. And when you perch, you will meet the flood. Mpaka imalize kazi yake.
Lazima imalize kazi yake.
The scripture that is yours
Andiko ambalo ni lako ni hili ambayo naenda kuisoma ifuatayo.
is this one, which I'm going to read next. Everything else I've read,
Kila kitu ambacho kingine nimekisoma,
may it not be yours in Jesus' name.
basi wacha isiwe yako katika jina kuu la Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because you didn't come all the way, wake up early to come to church
Kwa sababu haukuamka asubuhi na mapema kuja kanisani ili kwamba
so that you be outside the ark.
uwe nje ya safina.
I don't think so.
Sidhani hivyo, sidhani,
I don't. Because the Bible says
kwa sababu Biblia inasema
only Nuhu
Nuhu pekee aliachwa
was left and those with him in the ark.
na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina.
And he had been given the mandate to pick parents. That is genetics, that's breeding. He was to pick parents of each species so that after judgment, he can propagate, he can procreate, he can multiply the species.
Na unajua alipewa ruhusa ya kuchukua wanyama wawili wawili wa kiume na wa kike ili kwamba baada ya gharika wanaweza kuzaana na kuongezeka.
So, the last thing From this scripture that the flood does.
Kwa hivyo jambo la mwisho katika andiko hili ambalo gharika inafanya, Tumesema ya kwanza, Je, inafanya nini?
Tumesema number one. What does it do? And I love the fact that the first thing that the Lord reveals about the ark is that when it arrives, the first thing it does is to remove this stagnant ark that was helpless, mocked, immovable. Mocked because how do you build a water vessel in dry land?
Na napenda vile Bwana anapoeleza maelezo ya zile kazi za gharika, ya kwanza kabisa mojawapo ni vile wakati gharika inakuja, kazi yake ya kwanza kabisa ni kuweza kuinua safina hii ambayo ilikuwa imedhihakiwa. Kwa sababu je, unajengaje kiumbe cha majini katika ardhi kavu jangwani?
Correct. How?
Je, kwa namna gani?
How?
Kwa njia gani?
What is wrong with you?
Je, nini mbaya nawe?
So they mock.
Kwa hivyo waliweza kudhihaki.
Hallelujah.
Haleluya.
They mock.
Waliweza kudhihaki.
They mock Nuhu.
Walimdhihaki Nuhu.
The preacher of righteousness. That's what the Bible calls him. The preacher of righteousness.
Walimdhihaki Nuhu, mhubiri wa uhaki.
And you are all preachers.
Na nyinyi wote ni wahubiri.
Today we are just doing different roles. I'm doing the preaching by speaking.
Leo tunafanya tu kazi tofauti kwa njia tofauti. Mimi nafanya kuhubiri kwa kuzungumza.
You are doing preaching by living your life.
Wewe unahubiri kwa kuishi maisha yako.
So the people that were preachers of righteousness of that day,
Kwa hivyo watu waliokuwa wahubiri wa uhaki wa siku zile waliweza kuwekwa katika safina
they were deposited in the ark after being mocked horrendously by the earth.
Baada ya kudhihakiwa kwa njia kali sana na ulimwengu.
Do you feel that way today?
Je, unahisi namna hiyo siku ya leo?
Maybe this week you encountered mockery.
Huenda juma hili uliweza kudhihakiwa
Because you're standing on the side of righteousness
kwa sababu unasimama upande wa uhaki
and the flood has come.
Na gharika imekuja.
And they saw you building an ark on dry land.
Unajua, walipokuona ukijenga safina katika nchi kavu Na wakakuchekelea.
And they laughed. And they laughed.
Na kucheka.
And laughed again.
Na kucheka tena.
And now the flood has begun to unleash its power.
Na sasa gharika imeanza kutoa nguvu zake.
One of its power is it's able to lift something that is so heavy, like an ark.
Mojawapo ya nguvu zake ni kwamba inaweza kuinua kitu chenye uzito mkubwa sana kama safina.
Like an ark.
Kama safina.
For those who do a little bit of marine science, you know that you float because you displace the same amount of volume.
Unaelea juu ya maji kwa sababu unaondoa volume kiwango sawia ya ile uzito wa meli au kile chombo chako.
So the Lord has put very beautiful laws of nature here.
Kwa hivyo Bwana ameweka sheria au ameweka kanuni za nature hapa
And it's lifting the ark now.
Na zinaweza kuinua ile safina juu.
Those laws apply spiritually too.
Sheria hizo pia zinatenda kazi katika hali ya kiroho.
For those who are in the ark,
Kwa wale ambao wako ndani ya safina ambalo ni kanisa lenye haki,
which is the righteous church, when the flood of persecution comes,
wakati gharika ya mateso inakuja, lile kusudi
the intention is to kill everything on the earth.
Ni kuweza kuua kila kitu ulimwenguni.
Why?
Kwa nini?
Remember,
Kumbuka,
the devil, as much as he thinks he's in charge,
Shetani, ingawaje anahisi ya kwamba yeye ndiye aliye na usukani,
is just a tool of temptation
yeye ni chombo tu cha majaribu
to test the hearts of men to see whether they belong to the Lord or not.
Kuweza kuijaribu mioyo ya wanadamu kuona ikiwa wao ni wa Bwana au la.
And the funny thing, the most dangerous thing is this.
Na jambo hatari kabisa ni hili: wakati gharika inakuja,
When the flood comes, like the one that has come this recently,
kama hii ambayo imekuja hivi majuzi,
its target is not the sinful world.
Lengo lake sio ulimwengu wenye dhambi.
It targets the church
Inalenga kanisa
To do something very serious.
Niweze kufanya kazi ya kumaanisha sana, kuweza kuitazama, kuitafuta dhambi kanisani na kuweza kuitenganisha kutoka kwa Noa.
To look for sin in church and to separate it from Noah. So this is what is going to happen. I'm giving you a fact. I'm not a prophet.
Kwa hivyo hichi ndicho ambacho kitafanyika, ninawapatia ukweli, mimi sio nabii.
This flood is going to sieve out some people from the church.
Gharika hii itaenda kuwaondoa au kuwachuja baadhi ya watu kutoka kanisa.
Why?
Kwa nini?
Fungua kitabu cha First John
Fungua kitabu cha Yohana wa kwanza,
2
Yohana wa kwanza mlango wa pili.
before I now go to the teaching.
Kabla sasa niingie katika mafunzo.
First John 2.
Yohana wa kwanza mlango wa pili.
You know, the Lord does not want the devil in heaven.
Unajua Bwana hamtaki shetani juu mbinguni.
So what does he do?
Kwa hivyo anafanya nini?
He makes sure he tests the hearts of men to remove anything demonic
Anahakikisha kwamba anaijaribu mioyo ya wanadamu kuondoa kila kitu cha ushetani,
so that he doesn't get another Satan when people have entered heaven.
ili kwamba asimpate shetani mwingine wakati watu wameingia mbinguni.
It has to be somebody who really wants to be in heaven.
Lazima iwe ni mtu ambaye kwa hakika anataka kuwa juu mbinguni.
He's in love with the Lord, is fully sold out to his father or her father. She wants to be there.
Yeye amempenda sana Bwana, anataka tu kuwa na Bwana.
They are not manipulating. They are not confused about who their father Jehovah is.
Wao hawabadilishi badilishi na hawajachanganyikiwa kuhusiana na baba yao ni nani, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says in 1 John 2:18,
kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa 18, watoto wadogo, watoto,
dear children, dear children, this is the last hour.
huu ni wakati wa mwisho.
1 John 2:18.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:18,
Dear children,
watoto wapendwa,
this is the last hour.
huu ni wakati wa mwisho.
And as you have heard
Kama mlivyosikia
that the Antichrist is coming,
kwamba mpinga Kristo anakuja, hivyo hata sasa
even now, many Antichrists have come.
wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja.
You don't need rocket scientists to tell you this scripture is talking about Kenya today and the world.
Hauhitaji maelezo kutoka kwa rocket scientist ya kuelezea kwamba andiko hili limeweza kutimia hivi sasa katika nchi ya Kenya.
The Antichrist is going to come.
Mpinga Kristo atakuja,
The real one, the one who now embodies that spirit.
yule wa kweli kabisa anayeivaa ile roho atapakwa mafuta na shetani.
He'll be anointed by the devil. And then he will operate in this world, given power, allowed by God. That's why I was telling you, mamlaka kwanza huanza kwa Mungu, sio kwa shetani.
Mamlaka kwanza huanza kwa Mungu, sio kwa shetani.
And this is the reason why God will give the Antichrist leeway to operate.
Na hii ndio sababu ambayo Bwana atampatia mpinga Kristo ruhusa na uhuru wa kujiendeleza.
They believed a lie.
Waliamini uongo, hawataki Injili, hawamtaki Yesu.
They don't want the gospel. They don't want Jesus. Okay, let them be led by the liar.
Basi wacha waongozwe na yule muongo.
Let us see if they will love his government.
Wacha tuone ikiwa wataipenda serikali au utawala wake.
And remember, at that time, the Lord has lifted the ark.
Na kumbuka wakati ule Bwana amekwisha inua safina.
The Antichrist is the biggest flood that is going to come on this earth.
Mpinga Kristo ndio gharika kuu sana ambayo itakuja katika ulimwengu huu.
Just when he is coming, is about to come,
Wakati tu anakuja, amekaribia kuja,
that flood will lift up this ark.
hiyo gharika itainua safina hii juu,
And this time the ark will not be seen again.
na wakati huu ile safina haitaonekana tena,
Because the one who appears in the clouds, the Messiah, the Christ Jesus, will take the ark and go with it into heaven.
kwa sababu yule ambaye anatokelezea juu angani aliye Masihi ataichukua safina na aende nayo juu mbinguni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
That is what is called the rapture of the church.
Hiyo ndio inaitwa unyakuzi wa kanisa.
But listen to me.
Lakini nisikilizeni,
Already many antichrists have come.
tayari Wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja.
How do you know somebody is an antichrist?
Je, unajuaje mtu ni mpinga Kristo?
Anatusi tu Mungu kabisa na anacheka.
Anatusi tu Mungu kabisa Na anacheka.
I don't know if you get it.
Sijui kama unapata.
Until you is in the ark, kitu ina twist hapa because you're wondering, is it possible for a human being to be this cruel?
Hadi wewe uliye ndani ya safina, kitu inafanyika ndani yako kwa sababu unawaza, je, inawezekana kwa mwanadamu kuwa mkatili jinsi hii?
Kabisa.
Kabisa.
Mwanadamu can be cruel.
Mwanadamu anaweza kuwa mkatili.
Mwanadamu can be cruel.
Mwanadamu anaweza kuwa mkatili.
Mwanadamu
Mwanadamu
anaweza ajiriwa mahali,
anaweza ajiriwa mahali,
afanye kazi.
Afanye kazi.
And I'm telling you the truth.
Na nawaambia ukweli.
Ameajiriwa.
Ameajiriwa.
She's from Brazil, ameajiriwa kwa nyumba in America.
Ametoka Brazil, ameandikwa katika nyumba hapa.
Mwanadamu can be cruel.
Mwanadamu anaweza kuwa mkatili.
She seduces the man of the home
Anamtongoza yule mwanaume wa nyumba
so that she steals the wife.
Ili kwamba anamuiba yule mke.
So they form a coalition with the man.
Kwa hivyo wanafanya patanisho na yule mwanaume
And they say, "Let's kill this woman."
Na wanasema wacha tumuue huyu mwanamke.
And they organize for somebody to come in that house as if he's a guest.
Na wanapanga mtu aje katika nyumba ile kama mgeni, Alafu wanamdanganya.
And then they trick him. The guy gets into the house
Yule mtu anaingia katika nyumba,
and the man
alafu yule mwanaume
pretends that he has been alerted there's a thief in the house.
Anajifanya ya kwamba ameweza kuambiwa kuna mwizi katika nyumba.
Then he comes in, kills the man, kills the wife, and then say, "This man killed this woman, so I killed him."
Alafu anakuja, anaua yule mwanaume, anaua yule mke, Alafu anasema mwanaume huyu alimuua bibi yangu, kisha nami nikamuua.
The arm of the law
Yule mkono wa sheria Ni mrefu.
is very long. It was discovered.
Ikagunduliwa
The poor Brazilian foolish girl confessed everything.
Yule msichana mpumbavu wa Brazil akaweza kukiri kila kitu, Akapoteza kazi yake, Anaenda jela.
She lost her job. She's going to prison. She doesn't have that foolish man that she thought she would have.
Hana huyo mwanaume mpumbavu ambaye alikuwa ndani atampata.
Two people have lost their life.
Watu wawili wamepoteza maisha yao.
These people are not demons.
Watu hawa sio mapepo, Wao ni wanadamu.
They are human beings. How cruel.
Je, ni ukatili wa namna gani?
How cruel.
Ukatili wa namna gani?
So, usishtuke sana ukiona the way they talk to God until you say, "Eh, mwanadamu anaweza." No.
Kwa hivyo usishtuke sana unapoona jinsi wanaongea na Mungu.
No. Haujui mwanadamu.
Hapana, Wewe haumjui mwanadamu, Anaweza kuwa mkatili, Mkatili kabisa,
He can be cruel. Very cruel. Extremely cruel.
Mkatili kupita kiasi.
And that's why the Bible calls them antichrists.
Na ndiposa Biblia inawaita wapinga Kristo ikiwa na ile S ndogo, Wapinga Kristo.
With an S. Antichrist. Then the Bible continues to say, it says this.
Alafu Biblia inaendelea kusema, Inasema hivi,
They went out. Let me continue. He said, "This is how we know it is the last hour."
Hivi ndivyo mtakavyojua ya kwamba huu ndio wakati wa mwisho,
When human beings turn around and become antichrist.
Wakati wanadamu wanageuka na kuwa wapinga Kristo.
I want you to live in the context, not to be shocked until you want to punch your neighbor's nose. You also become an antichrist.
Nataka uishi katika majira sasa, ili kwamba usichanganyikiwe hadi kiwango unataka kumpiga jirani yako ngumi nawe ufanyike kuwa mpinga Kristo.
No, no, no.
Hapana,
Just know the season.
Wejua tu majira, Gharika inakuja.
The flood is coming. Antichrists have arrived. There are so many.
Wapinga Kristo wamekwisha wasili, ni wengi sana.
Oh, it's the last hour.
Ah, ni lisaa la mwisho.
What's my lesson?
Je, funzo langu ni gani? Ujumbe wangu ni gani?
Run into the ark.
Kukimbia ndani ya safina, kulikimbilia safina, kukimbilia safina.
Why?
Kwa nini?
The flood is what is missing right now.
Lile gharika Ndiyo ambayo inakosekana hivi sasa kuniinua mimi juu.
To lift me up. So I need the flood so that the ark can go.
Kwa hivyo ninahitaji gharika ili kwamba safina iende.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible continues.
Biblia inaendelea kusema
They went out.
From us.
Walitoka kwetu,
But they did not really belong to us.
lakini hawakuwa wa kwetu hasa.
For if they had belonged to us,
Kwa maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi.
they would have remained with us. But their going showed that none of them belonged to us.
Lakini kutoka kwao kulionyesha kwamba hakuna hata mmoja wao aliokuwa wa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you are crying.
Kwa hivyo unalia, Paul unalia.
Ameenda.
Ameenda.
Hata hatuongeleshi, ametuzimia simu.
Hata hatuongeleshi siku hizi, ametuzimia simu.
Read.
Soma.
You know, there are two things
Unajua kuna mambo mawili
as I go to the teaching
ninapoingia katika mafunzo.
that are zina kwa confused. People confuse these two.
Kuna mambo mawili ambayo watu huyachanganya.
One is persecution.
Moja ni mateso.
Let me first finish with the work of the flood, then I talk about this.
Wacha nimalizie kazi ya gharika kwanza, kisha nizungumzie hii.
Number one, lifting the ark.
Ya kwanza kuinua juu safina.
Number two, killing everything.
Ya pili kuua kila kitu.
Then number three, separating.
Alafu ya tatu kutenganisha.
Separating the sinner and the righteous.
Kutenganisha wenye dhambi na wenye haki.
That's the work of the flood.
Hiyo ndio kazi ya gharika.
Hallelujah.
Haleluya.
And we have seen very clearly
Na tumeona iko wazi kabisa
that in the coming of the flood,
ya kwamba kwa kuja kwa gharika
like the one you see,
kama ile ambayo mnaiona hivi sasa, wakati mwingine
sometimes that time will be painful
huo wakati utakuwa wenye uchungu,
because the spiritual flood, like the one you're experiencing,
kwa sababu ile gharika ya kiroho kama ile ambayo mnaipitia hivi sasa ni ya uchungu sana, kwa sababu inaua kila kitu.
is very painful because it kills everything. And sometimes it's good if it separates your sin from you.
Na wakati mwingine ni mzuri
So it is good if it's painful.
ikiwa inatenganisha dhambi yako kutoka kwako, hiyo ni mzuri.
Yako kutoka kwako. So sometimes it's good if it's painful
Kwa hivyo wakati mwingine ni mzuri ikiwa ni uchungu,
because it might cut off some dross, some sin from you and separate you from your sin, which is good.
kwa sababu inaweza kata baadhi ya dhambi zako na iweze kukutenganisha nayo. Hiyo ni jambo nzuri.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But I wanted to put it in context
Lakini nilikuwa nataka niweke katika muktadha,
because Christians are very quick.
kwa sababu Wakristo ni wepesi sana, wepesi sana.
Very quick. Persecution, persecution.
Oh, mateso, mateso, mateso,
Persecution. Persecution, my foot.
Mateso mguu wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Why am I saying so?
Kwa nini nasema hivyo?
Umeenda kwa kamba ya kuanika nguo.
Umeenda kwa kamba ya kuanika nguo,
Umesongesha nguo za jirani,
umesongeza nguo za jirani, ukaweka zako.
ukaweka zako. Jirani amekuja
Jirani amekuja
kwa sababu hapendi kanisa yako, ni kweli, hapendi kanisa.
kwa sababu hapendi kanisa yako, na hiyo ni kweli,
Akakutusi kwa jina ya kanisa yako.
akakutusi kwa jina ya kanisa yako.
Unaona hawa manyanya hawa
Unaona hawa manyanya
wanasumbua sana hawa.
wanasumbua sana hawa watu.
Sasa unaona ametoa nguo zangu.
Sasa unaona ametoa nguo zangu,
And then you're coming to tell me you are being persecuted.
alafu unakuja kuniambia kwamba unateswa.
Nani ametoa nguo za mwingine?
Je, nani aliyetoa nguo za mwingine?
Si ni wewe?
Si ni wewe?
Is she wrong?
Je, amekosea?
Huh?
Hapana.
That is the second thing. It's called prosecution.
Hiyo ni jambo la pili, inaitwa mashtaka.
Thank you, my son. You know that.
Mashtaka, mashtaka.
Prosecution. So when you're being prosecuted for wrongdoing,
Kwa hivyo wakati unashtakiwa kwa mambo mabaya, tafadhali usidai ya kwamba ni mateso.
please don't claim it's persecution. Even if they Abuse your church.
Hata kama watalitukana kanisa lako.
You have exposed your church to shame.
Wewe basi, wewe ndiye uliyeliweka kanisa lako katika aibu.
So that sasa ile matusi alikuwa ameficha, sasa anaona ni kweli kabisa, sasa anaitoa.
Ili kwamba yale matusi ambayo alikuwa ameyaficha sasa anaona ni kweli kabisa, basi anayatoa.
Why?
Kwa nini?
You have sinned.
Umefanya dhambi.
But at that moment, instead of saying persecution, just kneel down and say, "I repent."
Wakati huo badala ya kusema nateswa, wewe piga tu magoti na useme natubu.
Ni mimi nimetoa hizo nguo kimakosa.
Ni mimi nimetoa hizo nguo kimakosa.
Nimefanya narudisha nani? Naomba msamaha.
Narudisha nani? Naomba msamaha.
Peradventure anaweza sema, "Hii kanisa kumbe mzuri. Watu hapa wameokoka.
Watu wanasema ala, kumbe hili kanisa ni mzuri, wanaomba msamaha.
Wanaomba msamaha." Okay. Hallelujah!
Haleluya!
The book of, we are finishing. In fact, I need to continue next week because nimeangalia watch nikakuta tumepita. Can I continue next week? I was supposed to read Psalms 124. I was supposed to read Isaiah 59.
Nilipaswa kusoma Zaburi 51:28.
I was supposed to read Deuteronomy 27, Deuteronomy 28. I'm not going to do that because we are going to kwa upanga. I wanted to teach you about the flood, about how the Lord lifts up the standard.
Sitafanya hivyo.
So when I come back, we are going to talk about lifting the standard.
Nilitaka niwafunze kuhusiana na gharika na vile Bwana anainua viwango. Kwa hivyo tutakaporudi tena nitaenda kuwafunza jinsi ambavyo Bwana anainua vile viwango.
Who is not in the ark at the moment?
Je, ni nani kwa hivi sasa hayuko ndani ya safina?
Even me, I feel like I need to get into the ark. I don't feel like I'm in the ark.
Hata mimi nahisi kana kwamba napaswa niingie katika ndani ya safina, sihisi kama niko ndani.
So if you're there, because the flood is going to come.
Kwa hivyo ikiwa uko pale,
Na imeanza tu.
kwa sababu gharika itakuja, imeanza hivi kidogo tu,
Hii kidogo. And let it come.
na wacha ije.
The only person who can say that
Mtu wa pekee ambaye anaweza sema hivyo ni yule aliye ndani ya safina,
is the one who is in the ark. Because as much as the flood comes,
kwa sababu haijalishi vile gharika itakapokuja, kila mara safina itaenda juu, kila mara gharika itainua safina juu.
it will always do what? It will always lift them high. They say the eagle loves the storm.
Wanasema ya kwamba tai hupenda dhoruba.
Why?
Kwa nini?
Because it does not fly like this. How does the eagle fly?
Kwa sababu tai yeye hapeperuki kwa njia hii.
It only does this when it's taking off.
Hiyo huwa inafanya tu mabawa yake namna hiyo wakati inaanza kupaa juu.
Akifika cruise anafanyanga nini?
Akifika ile kiwango ya juu kabisa anajiachilia tu.
Like the ndeges, in fact, the ndeges we ride today flying into US, they are built on the basis of the eagle.
Hata hivyo, ndege ambazo tunazipanda leo tukielekea Europa zimejengwa kuzingatia zile kanuni za tai.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the storm is bigger.
Kwa hivyo dhoruba ni kubwa.
Kama dhoruba ni kubwa, what will it do to the eagle?
Kama dhoruba ni kubwa, je, itafanya nini kwa tai?
What will it do?
Je, itafanya nini? Itaipeleka juu kabisa, hata juu zaidi.
Even higher. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Stand up on your feet.
Simama miguuni mwako.
Ukiwa unataka kutubu, nataka ukuje hapa mbele. I want to pray for someone today.
Nataka nimwombee mtu siku ya leo.
I want to pray with You.
Nataka niombe nawe.
Even me, I'm praying for myself.
Hata mimi najiombea mimi mwenyewe.
So if you are there and you want to enter the ark,
Kwa hivyo ikiwa uko pale na unataka kuingia ndani ya safina
so that these floods can only lift you high,
ili kwamba gharika hii iweze kukuinua juu zaidi, Wewe kuja tu, Tunaenda kumpokea Bwana.
you just come. We are going to receive the Lord.